Facebook pamoja na Twitter ambapo kote tunatumia ST Bongo, lakini kadhalika pia kwenye mtandao wetu wa YouTube nako tunapatikana pia kwa jina la ST Bongo. Kwa hiyo karibu sana, tujumuike pamoja tusherehekee mapinduzi haya kwa mwaka wa 60, lakini kadhalika pia tuendelee kuwaenzi viongozi wenzetu ambao kimsingi walipigana kizalendo kabisa kwa moyo wa dhati kuhakikisha Zanzibar hii basi Wazanzibari wanajitawala na kujiongoza wenyewe.
Waheshimiwa, kupokea viongozi wetu wakuu wastaafu wa kitaifa, na anayewasili hivi sasa ni Dr.
Na kama ambavyo tunajua, huwezi kuyazungumza mapinduzi ya Zanzibar bila kumzungumza rais wa kwanza wa taifa hili la Zanzibar na mwanamapinduzi wa kwanza pia hapa visiwani Zanzibar, hayati Abeid Amani Karume.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigieni makofi mengi akiwa amefuatana na Mama Salma Kikwete.
Kwa hiyo tunamwenzi pia wakati huu yeye na wenzake wengi tu ambao kimsingi walipigana kwa mioyo ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba Zanzibar hii ambayo leo tunaiona basi inakuwa hivi ambavyo ipo.
Makofi mengi kwake tafadhali. Asanteni.
Na la msingi zaidi ni kwamba viongozi mbalimbali wamekuwa wakizungumza kwamba kile ambacho kilikuwa ni dhamira ama zile sababu ambazo zilichagiza kufanyika kwa mapinduzi miaka 60 iliyopita basi vinaenziwa, lakini kadhalika pia shughuli za kimaendeleo zinaendelea kufanyika kwa kasi zaidi.
Mheshimiwa, waheshimiwa viongozi, bado tunaendelea kuwapokea viongozi. Ni itapendeza siku ya leo ukituwekea zile shamla shamla, nyimbo za mapinduzi yenyewe hasa.
Leo wakati tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, tunasherehekea pia miaka mitatu ya utawala wa serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Dr.
Tunataka kusikia wakwezi na wakulima na nyimbo za kihamasa zaidi.
Hussein Mwinyi. Kwa hiyo Wazanzibari wakati fulani pia tutapata nafasi ya kuzungumza nao ili walau kusikia zile hisia ambazo wamekuwa nazo, lakini kile ambacho anakizungumza pia wakati huu ambapo tunakumbuka kile ambacho kilitokea miaka 60 hiyo iliyopita.
Asante sana.
Na kama ambavyo nilikujuza pia mtazamaji, ni kwamba viongozi mbalimbali wanazidi kuwasili.
ST Bongo, nyumbani kwanza.